Akiwa ni mwenye hali ya kusikitisha na kuhuzunisha, mwenye matumaini makubwa maishani mwake kama vijana wengine. Jamila Mohammed ni msichana ambaye alizaliwa akiwa sawa bila kasoro yoyote. Aliweza kusoma elimu ya msingi lakini hakuweza kuendelea na elimu ya sekondari na badala yake alifanya biashara ndogondogo ili kujikimu kimaisha. Jamila alipooza baada ya muda mfupi tu kumaliza masomo yake ya msingi. Kama inavyojulikana, vyombo vyetu vya habari vipo kwa ajili ya kutatua matatizo ya kijamii. Mwandishi wetu alikwenda na kuishi Jamila na mama yake aliyefahamika kwa jina la Amina. Hebu pata picha hii. Unafika mahali unakuta msichana ameketi kwenye godoro chakavu akiwa amedhoofu afya, hawezi kuongea huku sehemu kubwa ya mwili wake ikiwa imepooza. Punde wakati mnatazamana naye usijue uanzie wapi kuzungumza naye. Mara unamwona mama mwenye umri wa miaka 53 anaingia ndani kwa kupapasa ukutani. Haya ndiyo mazingira aliyokutana nayo mwandishi wetu alipofika wanapoishi mama na mtoto waliopatwa na changamoto kubwa za kiafya. Bi Amina anaelezea jinsi changamoto hizo za kiafya zilivyoanza.
Mwanangu alikutana na changamoto nyingi sana hapo alipoanza matatizo yake haya. Changamoto alikutana nayo kwanza zilianza taratibu tu akiwa na miaka 17. Shida ikamwanza taratibu taratibu, miguu inaniuma, miguu inaniuma. Mara tunachukua dawa za kuchua chua hizi, unajua tena mambo ya Kiswahili tena, tunaenda kwa waganga tunachukua madawa ya kuja kuchua, tunachua.
Mm.
Mara mguu mmoja ukawa umeparalyze, hawezi kutembea ule, anatupa tu hivi anachapa.
Mhm.
Mara ukaingia na ule mguu mwingine anachapa. Mara kichwa kinaniuma mwenzenu, kichwa kinaniuma. Haya, tunachukua panado, haya mezaga, mara hivi mara vile. Kichwa kile kimeendaenda mpaka mwishoni anakuambia mama, kichwa changu najisikia kama sijielewi, kinanivuruga. Kichwa kinakuvuruga, kinakuvurugaje? Hata sielewi. Basi akimaliza kuongea hivyo, anaanza kupiga kelele sasa, analia. Anapiga kelele hapo, baadaye ndo ananyamaza.
Wahenga husema heri nusu shari kuliko shari kamili. Bi Halima aliamini kwenda kwa mganga ndo itakuwa ahueni ya mwanaye na atarudi katika hali yake ya kawaida.
Haya tena atakuwa sio mambo haya. Kwa hiyo tuende kwa waganga. Kwenda kwa waganga, huyu mbona katupiwa mdudu? Na mdudu anataka atolewe. Sawa. Haya, leteni kuku, leteni ndimu, leteni nazi, leteni na pesa 50,000 mje nayo. Sawa. Tumenunuliwa vitu tumepeleka. Kwenda pale kutolewa. Tukarudi nyumbani pale tuna dawa zetu tulizopewa tukawa tunatumia tumia. Ile siku ile ile kwanza tulivyorudi ya kutoka kutolewa huyo mdudu sasa. Tumerudi nyumbani akakaa. Akakaa mpaka saa 3 hivi usiku. Akakaa kwenye kiti. Akakaa kwenye kiti akaanza kucheka sana. Akacheka, mimi namuuliza, "Wewe Jamila, unacheka nini?" Ninavyomuuliza hivyo anijibu sasa. Anacheka yeye. Baadaye akanyamaza kimya, nikamuuliza, "Wewe Jamila, kwani ulikuwa unacheka nini?" Ananiambia, "Unamuuliza Jamila, mimi ulinisikia Jamila? Nisikia mimi Jamila. Na kuoneni tu mnavyohangaika eti mnataka mnitoe. Nafikiri nitatoka mimi hapa. Sitoki ngo. Hapa nikitoka lazima nitoke na mtu." Jamani, mambo haya je tena? Watoto wametoka kwa mganga kwenda kumtoa mdudu. Leo dudu lenyewe ndio hili linasema halitoki mpaka atoke na mtu. Inakuwaje?
Licha ya kwenda kwa mganga ili kupata tiba, matokeo hayakuwa mazuri kwani hali ya Jamila ilizidi kudhoofu. Njia nyingine kwa mawazo ya ndugu aliokuwa akimuuguza ilikuwa hakuna zaidi ya kumhamishia mgonjwa kwa mganga mwingine kwa imani ya kuwa wa kwanza ameshindwa kazi.
Yule tena hafai. Tuondokeni kwa mtaalamu mwingine. Tukachukuliwa tena tukaondoka kwa mtaalamu mwingine. Hiyo tena Mkuranga tumeenda huko. Yule mganga kule anatumia nani tiba zake kila Alhamisi ndo anatoa watu wadudu. Basi mimi kila Alhamisi mwana mguu njiani Mbagala Kulanga. Najua leo mwanangu atapata tiba. Kenda kule leo atibiwi.
Leo atibiwi hivyo hivyo. Imekaa akakaa kule miezi 6. Ilipofika miezi 6, jamani mtu huyu atibiwi vipi? Huyu mpaka aweze kutembea huyu ndo atatibiwa. Lakini ikiwa yeye hawezi kutembea, hawezi akatibiwa. Kwa hiyo mpaka atembee. Kilichomzuia, kilichomsababisha bibi huyu kukosa kutembea ndo hilo dudu. Haya leo tena mpaka aweze kutembea, atatembeaje bila kutoka hilo dudu? Mie tena haya afanyege mazoezi tu. Basi alipewa mjiti na huyo mganga akawa anatembea na hilo jiti.
Bi Amina aliamini kuwa atakuwa msaada mkubwa kwa mwanaye ili kuhakikisha anakuwa sawa, lakini naye alipatwa na maswahibu ya kupoteza nuru ya macho yake.
Haya macho mimi amenianza na mimi hivyo hivyo kidogo kidogo tu, alikuwa ananiuma, ananiwasha. Nilikuwa na yananiwasha, yananiuma, yananiwasha, yananiuma. Mwishoni kwake jicho moja hili ndo limekufa, ndo likabakia jicho moja, na jicho moja hilo hilo ndo nimekaa nalo hii mpaka sasa hivi, nalo pia ndo lishafifia.
Kwa hiyo hapo ulipo hauoni kabisa.
Yaani kuona kwangu mimi naona kwa mbali sana, sioni ile kama zamani tunavyoona mimi.
Kutokana na mazito anayoyapitia, mama yake Jamila hakusita kuongea na Watanzania wote kupitia Global TV kuwaomba msaada, hususan viongozi.
Nilikuwa nawaomba Watanzania wenzangu wote na ambaye sio Watanzania ambaye wananisikia, kama marais hao, kama huyo mkuu wa mkoa, kama hao wasanii wetu wote ambaye wakubwa wakubwa pia wananisikia, naomba wanisaidie. Ndio nilichokuwa nakiomba mimi, nipate msaada ili niweze kumshughulikia huyu, kwa sababu sina uwezo wa aina yoyote. Mimi mwenyewe ndio shaka kitako, macho sina.
Umeguswa na habari hii? Kama umeguswa na habari yetu, uchangie chochote familia hii kwa kutumia namba 0658997964. Jina lake litakuja ni Zawadi Saidi. Mwandishi wa stori hii ni Neema Adrian. Mimi naitwa Salma Hamim kutoka Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.